Mwenyezi Mungu kwa madhabahu haya. Niliteseka miezi 5 mwaka jana, kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 7.
Tuambie uko unatesekea nini?
Teseka kisa kujenga. Mimi kila wiki hospitali kupo kama kituo, yaani kila wiki, kila baada ya wiki mimi hospitali kupo kama kitu cha kawaida. Nashukuru mwezi wa 7 nikaja kwenye madhabahu haya, kwenye maombi ya mtu mmoja mmoja.
Ndio.
Mtume akaniombea, akanitamkia kitu. Kile kitu sikupinga, nikakubali. Nilipokubali nikamwambia mtume, mimi kwa sasa hivi sipo vizuri. Ila nasubiria mwezi wa 8 kuna kitu nitapata, nitakuja. Kweli Mungu alijalia mwezi wa 8 nikapata, nikaja. Nilipokuja kwa mtume akaniombea ule mwezi wa 8, tarehe 6 akaja kwenye ukombozi wangu wa nyumba. Akanikombolea mimi toka mwezi wa 8 tarehe 6 hospitali sipajui. Toka mwezi wa 8 tarehe 6 hospitali sipajui. Mwezi wa ngapi wa 12 tarehe 27 nilikuja kwenye mkesha. Tarehe 30 mwezi huu wa 12 nikahamia kwenye nyumba yangu.
Piga makofi. Imeweze.
Jumapili hapa ijayo maadui zangu walinitafuta. Tuseme kuanzia Jumatano maadui zangu walinitafuta sana. Walisema watu nakutafuta tukae naye kikao. Nikasema mimi kwa sasa hivi kikao sitaweza kukaa, labda Jumapili. Jumapili mimi nikasema siwezi kukaa bila kwenda kufanya kwenye madhabahu. Kweli Jumapili nimekuja hapa, nilipokuja hapa nikamweleza mtumishi akaniambia vizuri, nikaenda kwenye kikao. Nilipoenda kwenye kikao maadui wenyewe wamesema tumeshindwa, basi tupeane mkono, yameisha.
Pigia Bwana Yesu makofi. Imeweze. Yameisha.
Yameisha.
Makofi mbele za Bwana.